Haipendezi kwanza hata kwenye industry. Wasanii wale kila mwaka watu wale wale. Kila mwaka wasanii wale wale. Leo hii tunaweza kuzungumza msanii mwingine nje yao, ana uwezo wa kwenda kufanya show nje. Ana uwezo wa kutetemesha nje. I think ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanyiwa challenge sana Nigeria. Ololufemi, Komasava pamoja na Mtoto Kautaka ya JAIVAH. Lazima tuzungumze ukweli. Hizi ni miongoni mwa nyimbo zilizofanyiwa challenge sana, na tena juzi nimemwona JAIVAH amefanya show Lagos. I think ndio msanii wa kwanza kuandaa show Lagos. I think mtanikumbusha. Sio kitu rahisi kuteka taifa kubwa kama Nigeria. Kafanya show Lagos. Can you imagine? JAIVAH kafanya show Lagos, Nigeria. Na sio tu kafanya show labda, kafanya show wakati watu wana enjoy Mtoto Kautaka. Hiyo sound ilivyowateka wa Nigeria Mtoto Kautaka. Kafanya show Lagos. Lakini ndio msanii wa kwanza kufanya show kwenye club kubwa yenye hadhi ya nyota 5. Inaitwa nini ile club? Ambayo nimeona Davido, nimemwona Asake kashafanya show pale, nimemwona Wizkid kafanya show pale, nimemwona Burna Boy, Bayrock iko Lagos. Bayrock Lifestyle ni club kubwa ambayo ukiangalia hata wao wamempini Burna Boy, wamempini Davido, wakampini Tiwa Savage, akina Asake washaenda pale mara nyingi sana, Asake, akina Rema, akina Wizkid, akina Burna Boy. Sasa JAIVAH mshikaji kutoka Tanzania anaenda kufanya show kwenye hii club kubwa kutoka Lagos. Kwa nini tusione muziki wetu umepiga hatua sana? Why? Hatutaki kujikatia minyama sisi. JAIVAH anaenda kufanya show Nigeria. Lakini ndio msanii wa kwanza kuandaa show Nigeria, kualikwa kwa ajili ya show, na tunajua utaratibu wa Nigeria ni upi. Nigeria kupata kibali msanii kutoka nje ya Nigeria, I say, labda si umefanya kitu gani yani? Kibali cha kwenda kuperform pale. Sio kwamba wasanii hawataki kwenda. Kupata kibali cha kwenda kuperform Nigeria sio kitu rahisi, kwa sababu wao wanataka wasanii wao ndio wapewe airtime nyumbani kwao. Lakini JAIVAH ni miongoni mwa watu waliopata nafasi ya kwenda kuperform Bayrock iko Lagos, Nigeria. Mshikaji kutoka Tanzania. Lagos, Nigeria ni moja ya sehemu ngumu sana kibiashara ya muziki kwa msanii anayetoka nje ya Nigeria. Sehemu moja ngumu mno. Alafu unatoka katika bara la Afrika, ni moja ya sehemu ngumu sana. Nigeria ni moja ya sehemu ngumu kibiashara ya muziki kwa wasanii kutoka Afrika. Wao wanasapoti vitu vyao, lakini leo tunazungumza Mtoto Kautaka, Kautaka ya JAIVAH ndio wimbo ambao umefanya vizuri. Kuna nyimbo nyingine kutoka South Africa, kutoka wapi, lakini miongoni mwa nyimbo zilizofanya vizuri Nigeria. Yaani ukitafuta nyimbo ambazo zimeingia kwenye chati kubwa Nigeria, huwezi kuacha kutaja Kautaka ya JAIVAH. Imeingia kwenye chati kubwa Apple Music, iTunes, Suku Shazam, imeingia kwenye chati kubwa kwenye ma TV, ma radio, Kautaka ya JAIVAH kwa mwaka 2024. Hata wa Nigeria wao watakwambia ni moja ya nyimbo zilizofanya vizuri kutoka nje ya Nigeria. Haijawahi kutokea hiyo, haijawahi kutokea. Na nimeona katoa remix JAIVAH. Wow, hiyo ni hatua kubwa mno. So unapoona hatua kwa wasanii wetu wanapiga hatua kimuziki hivi, lazima tufurahi. Mama JAIVAH leo anaenda kufanya show Lagos. Lagos ni sehemu ngumu mno kwa wasanii ambao sio wa Nigeria. Hii lazima ukae nayo. Mataifa yaliyoendelea ni sehemu ngumu mno kwa wasanii kutoka nje. South Africa leo wanafanya petition mitandaoni, Chris Brown asiende kuperform South Africa. Ni sehemu ngumu sana za kibiashara kimuziki nje ya wasanii wanaotoka kwao, South Africa, Nigeria. Imagine wa South Africa wanaendesha petition mitandaoni kukataa na zimefika milioni 28. Chris Brown asikanyage kufanya show kwao. Hawataki msanii mwingine nje ya taifa lao. Hao ni South Africa na Nigeria. Lakini Chris Brown akasema yeye ataenda. Lakini imagine msanii kama Chris Brown, kuna taifa halitaki akakanyage kwao. Wao ni ngumu kuwapa airtime wasanii wasiotoka kwao. Hayo mataifa ni ubaguzi mkubwa mno wa kimuziki. Na ndio maana sisi leo tunaweza tukakaa tunashangaa wimbo, kumshangaa JAIVAH kupenya Nigeria. Nigeria JAIVAH kapenya. Kaingia kwenye chati kubwa mno. Wimbo wake watu wameushangaa zaidi Nigeria, Lagos. Tunazungumza msanii kutoka Tanzania ambaye ukija kwenye biashara ya muziki Tanzania, Wala hata sio msanii wa kutisha kiivo. Hiyo ndo siri iliyopo katika biashara ya muziki. Tena kapenya bila kupitia kolabo na msanii wa Nigeria peke yake. Kautaka imepenya Nigeria. Wimbo au ngoma iliyofanyiwa challenge mitandaoni kutoka nje ya Nigeria kuliko nyimbo yoyote, labda kuliko hata nyimbo yoyote kuliko ukanda wa Afrika Mashariki ni Kautaka ya JAIVAH. Yaani ukitaka nyimbo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambazo zimefanyiwa challenge zaidi Nigeria ni Kautaka ya JAIVAH. Leo hii anaenda kuperform Lagos. Tena na perform wao ndio wanampenda. Wasanii wakubwa Nigeria wamefanya challenge ya Kautaka. Ma influencers, ma content creators kutoka Nigeria wamefanya challenge ya Kautaka ya JAIVAH. Utafikiri ni wimbo kutoka kwao. Nenda kaandike Kautaka huko mitandaoni. Bro, sisi sasa hivi tulipofika, tusipojipa heshima sisi, hakuna mtu atakuja kutupa sisi heshima. Lazima tuwe proud navyo, tuviongelee kwa ukubwa. Lazima. Hakuna mtu kutoka Nigeria atakuja kutupongeza. Wamependa ladha ya Kautaka. Hiyo JAIVAH itumie kama project, my brother. Hiyo lazima tupeleke mbali. Taifa gumu kama Nigeria, Kautaka imepenya, sio kitu rahisi. Alishaye kuongea mpaka Patoranking. Alishaye kuulizwa wasanii wa Tanzania, East Africa kuchezwa Nigeria. Anakwambia sisi tuna wasanii kama 10,000. Kama 10,000. Yaani mpaka msanii kutoka nje ya Nigeria aje apewe airtime, huyo msanii ni mafia. Huyo msanii ni mbaya. Sasa imagine leo Kautaka ya JAIVAH imefika mpaka top 2 kwenye machati mbalimbali, mpaka namba 1 kwenye chati nyingi Nigeria. Imefika hiyo ngoma. Kwa sababu gani? Umeshanielewa? So lazima tu praise vitu vyetu. Shoro sana my brother JAIVAH. Kiukweli umepambana kwa nguvu zako. Yaani asije katokea mtu akasema mimi nimechangia. JAIVAH kapambana kwa nguvu zake kupeleka ngoma yake Kautaka. Leo hii tunaona kama ni moja ya ngoma pendwa Nigeria kwa mwaka 2024 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Moja ngoma pendwa. Inawezekana Afrika Mashariki ndio wimbo pekee pendwa Nigeria. Lakini kwa Afrika nzima na nyimbo kupendwa Nigeria, Kautaka ipo. So shout sana my brother JAIVAH, tunaona nguvu yako, lakini watu tu heshima tu. Tanzania sisi tumchukulia JAIVAH kama sio ya sauti, mtu mwingine anataka sauti tu yule, lakini unawezaje kupenya Nigeria hata kama ni sauti? Sound ile ya Kautaka, sound iko tofauti kabisa. Shout sana my brother. Mimi ni Armando Pablo, Escobar, nyuma kama ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.